Na mtazamaji wa Ayoma Media, bado tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimekuambia tu mechi ya Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Young Africans ni mgeni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kwa maana kwamba mwenyeji wa mchezo wa leo ni Ruvu Shooting. Vijana wa Masau Bwire hawa au Papasa Square wanakuambia nothing can stop Mpapaso. Tuko na moto moto wa Yanga, shabiki ambaye amejitokeza mapema sana kabla ya game kwenda kuanza. Tueleze tu anaitwa
Shabiki lialia yani Yanga ikifungwa huwa sili hata kula chakula.
Yanga ikifungwa auli mzee wangu.
Sili nasusa kabisa.
Maisha gani haya, pengine kwa kiasi gani ambavyo unaipenda Young Africans?
Yaani nimeipenda kishenzi kupita kiasi, kupita maelezo.
Kupita maelezo. Mechi gani ambayo ilishawahi kukuliza wewe hapa katika uwanja wa Mkapa?
Mimi mechi ya 3-3 ndio nililia mimi. 3-3.
3-3.
Tuliwafunga Simba goli 3. Kipindi hicho Ngasa alikuwepo. Wakaja wakarudisha zote 3. Yaani ile ni mimi hata chakula sikula kabisa. Nisikitika sana kwa nini wamerudisha goli zote 3.
Na haukuamini kama zingerudi.
Sikuamini kabisa kama zile goli zingerudi.
Leo mnashuka dimbani dhidi ya Ruvu Shooting. Wao wamesema kwamba kwa sababu hamjafungwa mechi nyingi, basi pengine leo ule mwiko unaisha leo kwao.
Ndio. Hawawezi kutufunga sisi wa. Yaani wale leo tukiwakosa 3 4 mwisho.
Mkiwakosa 3-4, kwa nini unajiamini sana mzee wangu?
Mimi najiamini kabisa, najiamini kabisa na timu yangu. Mayele huwa akoseagi. Akienda mara moja tu goli.
Mara ya pili
Akienda mara ya pili goli. Yaani mimi namwamini Mayele na Feitoto, mtoto wa Kizanzibari hapa.
mtoto wa Kizanzibari anawakosha.
Anapiga mashuti ya mbali. Wenyewe upande wa pili wanamjua, mtoto mdogo tu aliwaliza. Aliwaliza CCM Kirumba huko.
Mwanza.
Goli la mbali. Mimi naamini timu yangu leo inashinda goli nyingi tu. Lakini mwisho mwisho kabisa ni 4 tukiwa 3.
Pengine
Zikiendelea kwenye 4 5 mkono.
mtani anaongoza ligi huko na nyinyi mnatakiwa leo mshinda ili mkae sawa kwa points. Pengine magoli yakizidi muendelee kukaa kileleni kwa sababu mlikuwa nyie pale.
Yaani yule alikuwa anaongoza tu kwa muda, tulimwachia tu kwa muda kae asinani asijione mpweke.
Sijioni mpweke. Kwa hiyo mnamwambiaje mtani ambaye jana alikaa kileleni na mpaka leo bado yuko pale?
Leo tunamshusha. Saa 12 tu anashuka.
Hakika mzee wangu
Mimi na uhakika na timu yangu, na uhakika. Na timu, hamna timu ya kutufunga sisi. Hata kwenye mechi ya kimataifa hao wanaokuja hao tunafunga goli nyingi.
mmepania kwa kimataifa.
Huko yani watatusubiri. Wase wanasema wa kimataifa zaidi. Sasa mwaka huu tunataka tuwaonyeshe ile sio Yanga ile ya kuungaunga, hii Yanga yenye hela, tajiri, kila kitu anacho. Kila anayekuja hapa kwa Mkapa lazima alie.
Niambie mzee wangu.
Mimi nakwambia, mimi najiamini.
Unajiamini na kikosi chako chini ya profesa.
Nabi namuamini.
Sawa, shukrani sana. Ngoja tuende kuzungumza na brother naye hapa nakwambia chini.